Jamani, karibuni kwenye kipindi chetu, kipindi pendwa kabisa cha wafanyakazi wa nyumbani, kipindi mashuhuri maarufu Wadada Center. Ya? Najua hamna kipindi kingine cha wafanyakazi wa ndani Tanzania nzima. Hiki ndio kipindi namba 1 na ndio kinachoongoza kuwapa wadada fursa, kuwa sauti ya wafanyakazi wa nyumbani, kutetea haki zao, lakini zaidi sana maslahi. Sasa hivi wafanyakazi wa nyumbani wanalipwa mishahara mikubwa Tanzania haijawahi kutokea, si ndio? Kwa hiyo karibuni sana, mmeona fursa, mmechukua hatua, na mimi kama mtangulizi wenu, kwa sababu na mimi nimeanzia kwenye kazi ya nyumbani na ni kazi nzuri sana, asikwambie mtu. Mmefanya jambo la maana kufika. Yaani yote anaingia hapa, huyo ni bonge la superwoman, kwa sababu mafanikio hayajengwi siku moja, yanaanza taratibu, si ndio? Kwa hiyo kwa kufika kwako mimi nakupongeza, sababu wako wengi wako huko bado wanasubiria, anafikiri atalala siku moja amke akuta ana kila kitu anachofikiria kichwani kwake. Unawaza ndoto kubwa, lakini zile ndoto kawaida unaanza kuzitekeleza kidogo kidogo, hatua ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kuvaa ujasiri huo, unaitwa ujasiri, tena kuja kwenye kipindi cha Superwoman ambacho kiko live. Sawa eh? Kwamba umeondoka kwenye fikra zile kwamba nani ataniona, sijui nani atasemaje, sijui ni ndio maana mtu yote anayekuja hapa anajua kabisa nikienda pale lazima niwe live, si ndio? Maisha yako ni ya kwako, lazima wewe ndio uyapiganie. Ukijificha ficha huko na mafanikio yatajificha kwako, lakini ukiwa jasiri ukaamua kujitokeza, dunia ikuone, ujipambanie, alimradi huibi, haukabi, hauendi kujiuza, unakwenda kufanya kazi kwa nguvu ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Sawa jamani? Kwa hiyo karibuni sana. Niko na dada Silvia karibu, dada Jeni karibu, dada Miliki karibu, Milini karibu na dada Betha. Yeah. Na imani mengi mmeyasikia toka mmefika kwenye hichi kituo. Kuanzia mwanzo tu unaposema jamani, taratibu za hapo kwenu nataka nije kwenye hiyo fursa, kuna utaratibu gani? Mpaka sasa kuna mengi mmeambiwa. Kuanzia taratibu za kujiunga na sisi, lakini mnapofika mnakutana na taratibu zetu au kwa jina lingine mkataba wetu. Ili yote hayo ni katika namna ya sisi tumetengeneza mfumo ambao utaturahisishia maisha. Urahisishie maisha kwa bosi wako, kurahisishie maisha wewe, na sisi pia hapa Wadada Center uturahisishie nini maisha. Endapo utakiuka hata nukta moja mkataba wetu, ujue na sisi tutaukiuka vile vile. Ndio hapo dhamana yako hutaipata, bosi wako atapewa dada mwingine, na bosi pia akikiuka huu utaratibu wetu wa mkataba, na yeye vile vile kuna vitu atavipoteza. Hatutaendelea kumhudumia dada. Sawa. Kwa kila mmoja tunataka afate utaratibu tuliouweka, kwa sababu ni utaratibu mzuri utakaoturahisishia maisha. Kila mmoja aweze kufanya kazi, majukumu yake au wajibu wake vile inavyopaswa. Kwa hiyo sasa hapa tunachopenda ni kupata zile experiences za maisha yetu, tulikotoka na kwa nini tuko hapa, tunakwenda kutafuta nini, tuna malengo gani, malengo yetu ni ya muda gani, ni mwaka, miaka miwili, mitatu. Kila kitu kina hatua, si ndio? Kuja kwako hapa ni hatua, sawa, haina shida, lakini kipindi hiki ni kwa ajili ya uhamasishaji pia. Nafikiri wengine mmekuja hapa kwa sababu mmewaona wenzenu. Kuna namna tu labda mliangalia vipindi vyetu mkaona na nyie mkahamasika. Kwa hiyo tunavyofanya hivi pia kuonyesha dunia kwamba kuna watu ambao wana uwezo, wako tayari kwenda kuwatumikia, kwenda kuwafanyia kazi ili waweze kutimiza ndoto zao. Kwa sababu maisha ya duniani ni kutegemeana. Unamtegemea bosi utakaenda kufanyia kazi, na bosi naye anakutegemea kwa majukumu yake ya pale nyumbani ili na yeye aweze kufanya majukumu mengine. Lakini kila mmoja sasa anatakiwa kutimiza wajibu wake. Ili bosi akulipe lazima ufanye kazi vizuri. Sio tu kufanya kazi, kufanya kazi vizuri bila kiburi, bila yale mambo ya Kiswahili kufikiri unanyanyaswa. Hapa tumetengeneza mfumo wa kufanya kazi kama kazi nyingine. Naifanya kwa heshima. Ndio maana ukija hapa tunakwambia uje na mavazi ya heshima, uje na utambulisho unaoeleweka, wadhamini wako wawe ni wazazi wako au walezi wako wa karibu, yani mtu uliotoka kwenye familia, uliotoka kwenye jamii yenye maadili, kwa sababu unaenda kufanya malezi, unaenda kufanya kazi ambayo ni nyeti sana. Malezi ya watoto sio kazi ili mradi, ni kazi ambayo tunasema ni ya kimungu, kwa sababu unaenda kulea mtoto ambaye hajitambui, mtoto ambaye hawezi kujipigania, mtoto ambaye hawezi kujitetea. Kwa hiyo usipokuwa dada mwema mwenye hofu ya Mungu, unaweza ukamwabuse mtoto na asiweze kusema. Lakini Mwisho wa siku tunasema ukifanya hivyo ujue sisi binadamu tunaweza tusikuone, lakini Mungu atakuumbua tu. Kwa sababu mradi wetu kiukweli, yani kitu kinachoshikilia huu mradi ni Mungu, nguvu za Mungu, kwa sababu kila siku tunauombea, tunaambia Mungu tuletee watu ambao wana nia nzuri, wawe ni mabosi, wawe ni wadada. Wadada wenye nia nzuri ambao wana hofu ya Mungu, watakaoenda kukaa vizuri na familia za watu, walee watoto wa watu kwa upendo na wafanye majukumu vizuri. Mabosi ambao hawataenda kuwanyanyasa wadada wa watu. Mabosi ambao wataona hela zao ndio kila kitu. Mabosi ambao wako tayari kuheshimu utu wa dada kwa sababu pia anamhitaji. Angekuwa amhitaji, angekaa na hela zake, zibebe mtoto, zifagie, zideki, si ndio? Lakini Mungu ameweka kitu kimoja kwamba pamoja na hela na kila kitu, sisi kama binadamu tunategemeana. Kuna vitu hela haitaweza kufanya, unahitaji binadamu aweze kufanya. Ndio pamoja na malezi, na hilo ndio namba moja, malezi ya watoto. Na shughuli nyingine hizo za kupika na usafi. Na ni sehemu nzuri sana ambayo mimi kwa kweli ninaweza, yani kwa nashuhudia kabisa, ndio sehemu niliyoanzia na mpaka nimefika hapa. Ni hatua kubwa sana ambayo Mungu amenipa. Na namshukuru na nafurahi kwamba Mungu amenifanya sasa mimi kuwa daraja. Kwamba ndio zamani mimi nilianza kama dada wa kazi, lakini leo hii nafanyika daraja. Wadada wengi ambao hawana kazi wanakuja hapa, nawapa mwongozo kama hivi na wakochi ili na wao waweze kupata, waweze kuwa na ule moyo wa kuona na hope, matumaini. Yes, neno zuri. Wadada wawe na matumaini kwamba kumbe dada Joyce Kiria ameanzia kwenye kazi za ndani, basi na mimi siku moja nitakuwa sehemu fulani, si ndio? Hamna kitu kizuri kama hicho. Unapata mtu ambaye anakuonyesha njia aliyoipita yenye uhakika, ambayo usipokuwa na papara, ukiwa na papara utoboi. Ndio haya mambo utaenda, bosi wako anakusema kidogo, shughuli hazijafanyika vizuri, unakasirika, unaondoka. Haukasiriki, unajifunza namna ya kufanya vizuri zaidi. Ndio namna ya kujiboresha. Sawa jamani. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, tutakwenda kwenye kusikilizana kwa maana ya kila mtu alikotokea na mpaka sasa ana, yani we mwenyewe uelewa wako kuhusu hizi kazi za ndani, kwa namna gani unaenda kutoa huduma nzuri. Hayo ndio mambo ambayo tunatamani kuyasikia. Kazi za ndani zinazohusu watoto, kupika na usafi, we umejiandaaje kwenda kupambana nazo, kuzifanya vizuri, bosi wako afurahi na we upate kile ambacho umekuja kukitafuta. Si ndio jamani? Haya, karibuni.